Asante sana. As usual, mimi ni Kennedy Songa Songa, opposition leader hapa bunge Jacaranda. Mimi nasema hivi leo, masiku zinasonga sana mandugu zanguni, na mimi nataka kuongea na mimi sana sana watu wanatoka Luoland. Naona watu wanaenda kwa safari, na hii safari watu wamejipanga sana. Kila mtu anafagia nyumba yake, anaosha manguo zake, anapiga viatu rangi, ameenda kinyozi akanyolewa, akapaka perfume. Naona Central wanapaka perfume yao, Ukambani wanapaka perfume yao, Western wanapaka perfume yao, hata Rift Valley wameshapaka perfume yao, Kisii pale wameshapaka. Na sisi kama Wajaluo tutapaka perfume siku gani? Mimi naona kama Baba Raila Amolo Odinga amepigania sana, na pande zingine mimi nasemanga nyumba yenu ni nyumba yenu na mtoto yenu ni mtoto yenu. Hata kama yeye ni mbaya, lakini anaenda tu pale, bado unamrudisha tu hapo nyumbani. Nataka kumwambia mandugu zanguni, ende ukae chini. Wale MPs kutoka Luoland tulipigia watu kura, tulipigia kina Tandi, tulipigia Gladys Wanga, na kuna huyu mwingine anaongea sana, anaitwa nani?
Kaluma.
Opondo Kaluma. Hao watu walipigiwa kura kukuja kusupport Ruto.
Wakuwa versus Wadudu.
Kwa ile manifesto ya Tandi, ya Opondo Kaluma, ya Gladys Wanga, ilikuwa kuna mahali wameandika watasupport Ruto. Yaani kusupport Ruto ndio development sahi Wajaluo tuko nayo Luoland. Unapata kama Tandi imefika mahali Atandi alipigiwa kura kama anatosana na mimi hivi.
Saa hiyo ako hivyo anapiga
Saa hii Atandi anapiga gym na anaongea mbaya, anasema Ruto mpaka 2032 bila break.
Yawa.
anajenga kifua.
Nataka kumwambia Atandi hivi, kujigamba ni sawa, hata Nebukadnezar alijigamba, lakini at long last alikula nyasi.
Yawa.
Nataka kumwambia Tandi, sisi kama wapiga kura, kura yako ni moja. Ndugu yangu, we kula Wajaluo kinusa. Gladys Wanga, wewe kula Wajaluo kinusa.
Yawa.
Lakini one day one time utarudi kutafuta tena, na sisi pia tutakula ukinusa. Sasa naona kuna MPs Wajaluo wanapiga Uhuru Kenyatta, na ukisoma history ya Luoland hakuna president ameshajaribu na Wajaluo kuliko Uhuru Kenyatta. Tuko na vitu kama tano tunaweza kuhesabu Uhuru Kenyatta alitutengenezea. For example, kutoka 1963 hadi 2025 saa hii Luoland holiday imeshaenda tu mara moja hivi. Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa the first president kupeleka holiday Luoland.
Yawa.
Na hiyo siku ya Luoland, hiyo siku ya holiday, eni uangalie, ulize hapo wenye wapiga wale wanafanya biashara walipata profit aina gani? Unaona hapo vizuri? Ukienda Luoland saa hii kuna feri inatokanga Homa Bay mpaka Luanda Kutieno. Hiyo ilikuja through Uhuru Kenyatta. Angalia ile daraja ya Mbita, hiyo Uhuru Kenyatta ndiye alileta. Ende uangalia highway kutoka Kisumu hadi Migori bila Uhuru Kenyatta, hata bila saini yake haingekuja. Ya last Kisumu International Airport, nani alileta? Bado Uhuru Kenyatta. Ya mwisho, ende uangalie Kisumu sasa inakaaje. Kisumu hata tu kwa hata na flyover. Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Sasa iko. Sisi kama Wajaka, mimi nataka kumwambia Wajaka wenzangu, Wajaluo, tukae wale watu wanasema sante.
Majaka B.
Tukae watu wanasema sante na tujanjaruke vile hao wengine wamesema.
Wajanjaruke.
Mimi nasemangu kweli kila siku. Kitambo Wajaluo walikuwanga active kwa parliament. Kumbuka masaa ya akina Adeleto Otieno Kajwang'. Kumbuka masaa akina Jacob Midiwo.
Jakoyo bidiwo.
Tulikuwa active kwa parliament. Unasikia Oruo Jode mkono iko juu, Jakoyo Midiwo mkono iko juu. Deleto Tino Kajwang' mkono iko juu. Unaona? Parliament ilikuwa parliament. Hata kama wako wanafanya development, lakini parliament ilikuwa active juu ya Wajaluo.
Sasa hiyo machia babu peke yake. Sasa hiyo machia babu peke yake.
Parliament ilikuwa active juu ya Wajaluo. Lakini leo hii, saa hii hakuna hata wale Wajaluo wanapiga kelele kwa parliament. Saa hii hawapigangi, waongei kwa parliament na bado development wako chini. Saa hii Babu ndiye anaweza pigania Wajaluo peke yao kwa parliament na Kenya mzima.
Eh hawa.
Lakini kwa ground pia anafanya kazi na huyu babu moja bado
Wataki huyo.
Ndio wataki tena, ndio tena huyo wataki.
wanamchukia. Angalia mtu kama Tandi. Mimi nashangaa na wale ma MP sana.
Wataki mtu
Kama Tandi mtu amesoma, anaweza beba mkono juu hivi, anasema aje? Ati watu wa Central wali celebrate. Hiyo ni motion mover na yani bwana Kenya, kwani tuko chini aje? Kusema tu kweli ndugu zanguni. Yani motion mover pale kwa parliament anaweza move motion, anasema the reason why watu wa Central wali celebrate. Hiyo ni motion aina gani?
Ya umbwakni.
Mbaya sana.
Ati anaitwa motion mover. Ati Wetangula anampea chance, anamwambia motion mover, can you move the motion?
Eh hawa.
Alafu Atandi anabeba mkono. Anasema the reason why watu wa Central wali celebrate. Na hiyo masaa anasema the reason why Mjaluo kutoka Homa Bay, Migingo, Museveni anamlazimisha kula samaki mbichi.
Eh hawa.
Wajaluo tulilaniwa wapi?
Eh hawa.
Mbona hatutaki kusikia maneno?
Naogopa ukweli.
Maneno imeletwa mpaka kwa mlango. Jaluo saa hii kazi yetu ni kusupport Ruto.
Waambie
Huwa hao watu na ukweli bwana.
Wanasema wanasupport Ruto. Saa hii Wakisii wamejipanga na Matiang'i yao. Watu wa Western wanajipanga na Tawe. Watu wa Central wako na watu wao. Rift Valley wako na Ruto. Jaluo bado anapita Matiang'i. Anaenda mpaka Rift Valley anasema Ruto tosha 2027. Juu Ruto ametupea finance.
Unaacha jirani yako.
Nikuulize ndugu zanguni.
finance itasaidia huyo peke yake.
Saa hii ukioa bibi kidogo tu.
Haisaidii sisi.
Saa hii mimi nataka niko na swali moja tu. Swali ni hii. Nasema hivi. Swali niko na moja na ni swali ni hii Wakenya wenzangu. Nyamaza na nikeni.